Na waheshimiwa security officers na wale ambao wanafanya kazi katika site, tafadhali.
Katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema Wakenya hawa obligates government of Kenya, serikali ya Kenya lazima ipange vile wananchi wataishi katika makao yenye iko na heshima, iko na maji, iko na stima na ni mahali ambapo iko na dignity. Ni kweli ama si kweli? Katiba ya Kenya inasema. Tulienda kwa uchaguzi tukaweka manifesto program ya housing. Mimi nimeenda bunge, bunge imepitisha sheria ya housing. Alafu watu wawili watatu wanaenda kotini, ati wanaenda kusimamisha. Ah, hapana. Hapana, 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 hapana. Hiyo ni mchezo mbaya sana. Ama namna gani? Yaani sasa mnasema tusimamishe hii kazi. Hawa watu wanafanya hii kazi, wale wanafanya katika factory ya chuma, wale wanafanya katika factory ya simiti, wale wanafanya huko quarry, transporters wako hapa katikati, architects, wale technicians, wale electricians, wale wengine wote, ati tuwatoe ati kwa sababu watu wawili watatu wameenda kotini ati kuzuia hii maneno. Hiyo mchezo wawache. So we have no time to waste. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka tu negotiate na hawa watu? Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali ingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini, ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Mimi nimewaambia my friends, nyinyi ambao mko na pesa na ndio mnataka kusambaratisha hii mpango, Ndio mnaenda kotini kuhujumu hii mpango. Nyinyi mko na pesa ya kununua mawakili. Nyinyi mko na pesa ati ya kwenda kuongana kotini. Mimi nataka niwahakikishie hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya kununuana kotini ama kuongana kotini. Kama mambo ikiharibika, hiyo ufisadi tutamalizana nayo huko kotini. Wakidiwa. Hii mradi mnataka isimamishwe, ni kweli ama si kweli? Alafu wanaenda kotini kama iendelee. Wale wanasema iendelee. Pale nyuma hakukuwa na mpango, sasa iko mpango. Nyinyi hamujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kwa sababu unatafuta kazi, alafu unaenda kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine, na tumeweka housing kwa sababu hii house wamechora hii kazi. Kuna quantity surveyors wamefanyia jenga manyumba ingine dunia hiyo yote jira. Hapa kwa site kuna watu wanauza simiti.